Taifa la Kenya lilishuhudia ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake, hii ikifanya serikali ya kitaifa kuunda kamati ya kushughulikia mauaji haya na kubuni mikakati ambayo itasaidia kukomesha mauaji haya kwa muda wa siku 90.
His Excellency the President William Ruto on Tuesday 17th of December 2024, that is earlier this week, directed the formation of a presidential working group on femicide. The team, to be gazetted soon, is expected to deliver actionable proposals and address femicide issues within 90 days of its creation so that there can be a structured approach based on their recommendations.
Mkuu wa mawaziri aliye pia kaimu waziri wa usalama wa ndani Musalia Mudavadi akizungumzia kuhusu swala hili la ongezeko la mauaji ya wanawake alidokeza kuwa taifa limerekodi visa 7,107 vya dhulma za kijinsia tangia mwezi Septemba mwaka 2023 kufikia sasa, akisema swala hili la ukiukaji wa haki za wanawake limezidi kuwa donda sugu humu nchini.
Currently, the elephant in the room in the security sector is the worrying trend of emerging cases of femicide, which have brought to fore the underlying and ongoing violations of the rights of women in particular. The country has recorded a total of 7,107 sexual and gender-based cases, gender-based violence cases from September 2023 to date.
Waziri huyu akiongeza kuwa visa 100 vimerekodiwa tangu mwezi Agosti kufikia mwezi Novemba mwaka 2024, huku kaunti ya Nairobi ikirekodi visa vingi, kaunti za Samburu na Mandera zikirekodi visa vichache.
Nairobi County recorded the highest number of SGBV cases, while Samburu and Mandera counties had the lowest incidents. There are 100 murders of women from August to November 24th, 2024.
Idara ya upelelezi nchini DCI imekamilisha upelelezi wa visa kadhaa huku visa vingine vikiwa kotini. Idara hii ikiwekeza mikakati zaidi ya kukomesha visa hivi.
So far, the Directorate of Criminal Investigations has completed investigations on these and the majority are pending before court. The Inspector General of Police has formed a specialized missing persons unit domiciled at the DCI Homicide Unit to deal with cases of femicide.
Mary Kyalo, Undugu TV.